Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Utufina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir wa bi ijabati jadir. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman nafi'an ya rabbal alamin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'alhu multabisan alayna fanadhillu wa ba'd. Ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na vikao vyetu hivi vya kheri katika msikiti huu Masjid Barza, baada ya swala ya magharibi, tukiwa tunadurusu maneno ya kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia kitabu hichi cha Riyadhu Salihin min Kalam Sayyidil Mursalin kilichotungwa na Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na tunaendelea, tupo katika mlango wa 5 ambao unazungumzia babul muraqaba, mlango wa kumchunga, kujichunga, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe unatakiwa ujue kila mara kwamba uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili litakusaidia katika ufanisi wako katika matendo yako. Ukiwa unaswali ujue kwamba swala hii nimemswalia Allah na yeye ananiona na anajua kila ninachokifanya, manake utafanya vizuri, yani ile swala utaiswali vizuri kwa sababu unajua inaangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unapotoa sadaka ujue kwamba sadaka hii ananiona Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo utazidi kuleta ikhlas, kuhudhurisha ile, kwa sababu unajua sadaka hii ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila unapofanya matendo yako utakuwa unamchunga Allah kwa kuwa unajua kwamba Allah anakuona, anakusikia na kila hali yuko pamoja na wewe. Alhamdulillah, tuko katika leo tunaingia katika hadithi ya 66 ambayo kwa kupitia mlango huu ni hadithi ya sita. Ni hadithi ya sita. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul. Hadithi inapokelewa kutoka kwa Abu Huraira, sahaba wa mtume huyu, radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, annahu, kwamba au hakika, samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba amemsikia mtume juu yake rehma na amani, yaqul, anasema. Amemsikia mtume juu yake rehma na amani anasema. Abu Huraira amemsikia mtume amesema vipi? Inna thalathatan min bani Israil, hakika ya watu watatu miongoni mwa watoto wa Israil, yani Nabii Yaqub, Banu Israil, watatu miongoni mwa kizazi cha Yaqub, wana wa Israil. Mmoja wao katika hao watatu abrasa, ana ukoma, maradhi ya ngozi hayo, maradhi ya ngozi, ngozi inachafuka kweli kweli, haitamaniki. Kama vile Zanzibar hapa, sijui mpaka leo vipi, kule Welezo kule kuna hospitali ya ukoma, watu wa ukoma, maradhi ya ngozi hatari sana, kuwa nyanga nyanga ngozi yako. Kwa hiyo mmoja wao katika hao alikuwa na maradhi haya ya ngozi, na wengi wa pili wa aqraa, na mwenye upaa, mwenye nywele hapa hana, huku pembeni anazo, lakini hapa katikati hana, kipara wanaita, au wanaita upaa wenyewe. Wa a'ma, na watatu alikuwa ni kipofu.
Walikuwepo watu hawa watatu katika kizazi cha Israeli. Hebu tusikilizeni vizuri, hichi kisa kina mafunzo mengi kabisa. Arada Allahu an yabtaliyahum, akakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapa mtihani watu hawa watatu wenye sifa hizi, wenye mitihani hii. Mwenyezi Mungu kataka kuwapa mtihani. Fabaatha ilaihim malaka, akapeleka kwa watu hawa watatu malaika. Faata al-abrasa faqal, basi akajiliwa akafatwa yule ambaye ana maradhi ya ngozi, akafatwa na malaika ambaye amekuja kwa umbile la kibinadamu. Faqal, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani haswa kinapendeza zaidi kwako? Kitu gani wewe bwana unapendeza zaidi kwako? Maana inatokezea hii, unaweza kumkuta mtu amekaa, na sio amekaa kwa vile unamjua, lakini unamjua mnyonge, unamjua bwana kuna mtu bwana anakusudia kukusaidia wewe bwana. Wapi hasa anze na wewe? Unaona jambo gani wewe linakufaa? Ah bwana, mimi nikishakupata milioni 1 tu basi nitaanzisha mtaji wangu pale, nitaweka kimeza cha halua pale, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ah bwana, mimi nataka bwana nilete maringi yale, maringi ya used yale na hivi. Bwana anakutajia mtu. Kwa hiyo huyo kama kitu gani hasa wewe kinakupendeza zaidi ambacho unataka kusaidiwa? Qal, akajibu yule, launu hasanun, kuwa na ngozi nzuri. Mimi ninachotaka bwana kuwa na ngozi nzuri, ngozi yangu kama unavyoiona hii. Wajildun hasanun, launu hasanun, rangi nzuri, samahani, rangi nzuri. Launu hasan, kuwa na rangi nzuri. Wajildun hasan, na kuwa na ngozi nzuri. Kuwa na rangi nzuri na ngozi nzuri ni vitu vyenye kupendeza kwake. Wayadhhabu anni alladhi qad kadharani nas, na kiniondoke kile ambacho watu wananiona mimi kama ni uchafu kwangu mimi, ni aibu kwangu mimi, kiniondoke hichi. Mimi ninachotaka rangi nzuri na ngozi yangu iwe nzuri. Haya magamba gamba kati ya mwili wangu nataka yaniondoke. Na kuna watu kweli ukionyeshwa ngozi zao zimepiga kama magamba fulani hivi, wanaonyeshwa, anajikuna tu kila kati anajikuna. Ni hatari mno, maradhi hatari mno. Kwa hiyo hivyo ndio unavyotaka. Basi malaika yule famasahahu, akampangusa, fadhahaba anhu qadhrahu, basi Mwenyezi Mungu akaondosha ule uchafu aliokuwa nao katika mwili wake. Malaika akampangusa, ule uchafu wote ukaondoka. Wa utiya launan hasana, na akapewa rangi nzuri. Faqal, akasema yule malaika sasa anamwambia tena, fa ayul mal ahabbu ilaik, basi mali ipi inapendeza zaidi kwako? Unataka mali ipi wewe upewe? Qal, akajibu al-ibl, ngamia. Mimi nataka ngamia. Mimi napenda sasa kufuga, lakini nataka ngamia. Au qala al-baqar, au akasema ni ng'ombe. Shaka rawi, mpokezi wa hadithi hii ametia shaka, bali yule mtu kwamba alijibu ngamia au ng'ombe. Fa utiya naqatan ushra, akapewa ngamia ambaye ana mimba miezi 10 tayari akapewa huyo. Faqal, akasema malaika yule, barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akutilie baraka wewe kwa kupitia ngamia huyu. Mwenyezi Mungu aitie baraka, na baraka maana yake aziada ni kuzidi, kiti kuzidi. Ambwa hii mali ina baraka, manake ilikuwa ndogo ikazidi. Chakula hichi mashallahu, shughuli ilikuwa ina baraka, manake unaona wamefanya Wamefanya vyakula kidogo lakini vimeenea. Watoto hawa wana baraka, manake wanatoa natija nzuri na kadhalika, imezidi. Alipotoka hapo, faata al-aqra, akamfuata yule mwenye upaa au kipara. Faqal, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani kinapendeza zaidi kwako? Qala, kajibu yule mwenye kipara, sha'run hasanun, kuwa na nywele nzuri. Mimi napenda niwe na nywele nzuri, naona hapa mimi nina kipara hichi, nataka niwe na nywele nzuri. Wayadhhabu anni hadha alladhi kadharani nnas, na kiniondoke kile ambacho watu wananiona mimi kinanichafua, kiniondoke kabisa. Wanaona ambao siko vizuri, wakiniona wananicheka na hivi na vile. Kwa nataka, sipendi mie niwe na kipara hichi. Famasahahu, malaika yule akampangusa mtu yule. Fadhahaba anhu, ikaondoka kwake yeye. Wa utiya sha'ran hasana, na akapewa nywele nzuri kabisa. Toka kipara akapata nywele nzuri kabisa. Qal, akasema yule malaika, fa ayul mal ahabbu ilaik, basi mali ipi inapendeza zaidi kwako? Qal, akajibu yule mwenye kipara, albaqar, ng'ombe. Fa utiya baqaratan hamila, akapewa ng'ombe ambaye tayari ana mimba. Na wenye mimba manake ndo unazidisha mali yako. Waqala, na akasema malaika, barakallahu laka fiha, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu ashushe baraka kwa kupitia ng'ombe wako huyu. Akamuombea izidi mali yako hii, huyu mmoja azidi na wengine na wengine na wengine. Faata al-a'ma, akamjia akamwendea kipofu. Faqal, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani kinapendeza zaidi kwako? Kitu gani kinapendeza zaidi kwako? Qala alghanam, akasema mimi bwana kondoo na mbuzi. Ghanam wanatafsiri maana yake ni kondoo na mbuzi. Fautiya shatan, akapewa kondoo walidan, ambaye ana mtoto. Fa antaja hadhani wa walada hadha, fa antaja, wakazaa, na wawalada hadha, na huyu akapata mtoto. Hawa wakazaa kwa maana wale yule ng'ombe wa yule alopita yule, na hawa wawili wa huyu alopewa mama na mtoto wake, wote wakaja wakazaa, mali ikaongezeka. Fakana lihadha wadin min alibli, basi mwishowe kwa watu hawa watatu akawa huyu mwenye ukoma ambaye akapewa rangi nzuri, ngozi nzuri, akawa na bonde la ngamia, ngamia chungu mzima akawa nao, kashatajirika tayari. Wa hadha wadin min albaqar, na huyu mwingine akawa na bonde la mang'ombe, ng'ombe chungu mzima, kishatajirika tayari. Walihadha wadin min alghanam, na huyu vile vile akawa na bonde la kondoo tayari. Hawa wote washakuwa matajiri. Mwenyezi Mungu amewaneemesha, amewaondoshea matatizo waliokuwa nayo na akawaneemesha kwa kuwapa utajiri. Hiyo ndiyo kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakutoa kule ambapo we mwenyewe hufikirii kabisa, anakuinua, unakwenda mbali kabisa. Lakini yote kwa yote, haya yote yakikufika, ndo kama mlango unavyotutaka, babul muraqaba, tunatakiwa tumchunge Mwenyezi Mungu. Hizi tayari ni neema Mwenyezi Mungu amekupa na amekuondoshea matatizo. Kwa hiyo ujue kwamba haya mambo haya ameyafanya Allah, kwa hiyo neema hizi mimi nizitumie vizuri.
Sasa nini kilichoendelea? Thumma innahu, kisha hakika yeye, atal abrasa, yule malaika kwa baadaye akamfata yule ambaye alikuwa na ukoma, fi suratihi wa hayatihi, katika sura yake ile ile na muonekano wake ule ule. Yule malaika kaja vile vile kama alivyokuja zamani, wakati wewe una ngozi mbaya, kaja kwa sura ile ile. Sasa hivi wewe ushatajirika, kaja vile vile ili usije ukamsahau, vile vile kama anakukumbusha vile, kaja vile vile malaika. Faqala, akamwambia, rajulun miskinun, mimi bwana ni maskini. Malaika yule kaja sasa, yeye anajionyesha, mimi ni maskini. Qad inqata'at bi alhibal, kwa hakika imekatika kwangu kamba, imekatika kwangu kamba. Fi safari, katika safari yangu, maanake kipando sina kipando mimi, na mimi niko bado katika safari. Fala balagha li alyawm illa billah, kwa hiyo mimi siwezi kufika huko ninakokwenda isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siwezi kufika huko ninakokwenda isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma bik, kisha wewe Mwenyezi Mungu, kisha wewe utanisaidia. As'aluk, basi kwa hivyo ninakuomba, billadhi a'taka al-launa al-hasan, kwa yule ambaye amekupa rangi nzuri, na kuomba kwa yule ambaye amekupa rangi nzuri, waljilda alhasan, na akakupa ngozi nzuri, na kuomba. Hii ni tawassul, hii ni tawassul. Manake hivi vitu amevifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama unamkumbusha na unatawassal kwake yeye, kama vile unatawassal, ya Rabbi innana amanna faghfir lana, e Mwenyezi Mungu sisi tumekuamini tusamehe. Kwa hiyo unafanya tawassul kwa kupitia imani yako, kwa kupitia hii imani yako, Mungu nisamehe kwa vile mimi nina imani nimekuamini wewe. Kuona hii tawassul vile vile kwamba Mwenyezi Mungu wewe ndo kakupa ngozi nzuri, kakupa rangi nzuri. Kwa kupitia ngozi nzuri alokupa Mwenyezi Mungu na rangi nzuri alokupa Mwenyezi Mungu, basi mimi ninakuomba wewe uliopewa hivyo vitu, almal, na kuomba mali, walmali, na kakupa mali Allah subhanahu wa ta'ala, kakupa rangi nzuri, kakupa ngozi nzuri, na kakupa na mali Mwenyezi Mungu, vyote kakupa hivi. Na kuomba unisaidie nini mtu wewe? Bairan, unipe ngamia mmoja, unipe ngamia mmoja, atabalaghu bihi fi safari, ambaye atanifikisha mimi katika safari yangu. Mimi sina kipando, hebu nipe ngamia mmoja angalau niende nimalizie safari yangu. Hey. Sasa sikiliza majibu ya huyu mkoma huyu. Faqala, akasema, alhuququ kathiratun, hebu sikiliza bwana, haki ziko nyingi, hawa wenye kuhitaji wako chungu mzima. Sasa mimi nitawasaidia wangapi bwana? Alhuququ kathir, hivyo alhuququ kathir bwana. Sasa kila akija mtu akija nimsaidie tena, itakuwaje mambo hayo? Na huyu kaja kwa sura ile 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 mwanzo, wakati wewe ulikuwa taabani nyanga nyanga maksudi, lakini unamjibu majibu kama haya, haki ziko nyingi bwana, tusishughulishane bwana. Ala Faqal, akasema yule mtu ambaye ni malaika, kaanni a'rifu, kama kwamba ninakujua. Anamkumbusha sasa, e bwana wewe, kama ninakufahamu hivi, nakufahamu. Alam takun abras, kwani wewe vile hukuwa wewe mkoma, ngozi yako imeharibika haribika hivi. Yakdharuka nnas, watu wanakuona mchafu kabisa, wanakukimbia, wanakuona si lolote si chochote, si ndio wewe? Fakir, ulikuwa mnyonge, fakiri, unahitaji, si ndio wewe?
Fa'ataka Allahu, basi Mwenyezi Mungu akakupa haya yote aliyokupa wewe. Siye wewe hapa anamkumbusha, maanake anamrejesha. Hebu kumbuka kidogo, si wewe usiende huko, haielekei. Faqala, akasema mkoma yule, innama warithtu hadha, kwa hakika nimerithi vitu hivi. Almal, hadha almal, mali hii nimeirithi, kabiran an kabir, kutoka kwa mababu na mababu. Umerithi kutoka hii mali, nimerithi kutoka kwa mababu na mababu. Unataka kuniambia, unataka kuniletea mambo ujanja ujanja hapa? Nimerithi kwa wazee wangu, haijaja tu hivi hivi. Ala, kama ndo hivyo sawa. In kunta kadhiban, ikiwa wewe sasa ni muongo, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, basi namuomba Mwenyezi Mungu akurejeshe kule kule ulikokuwa, kule kule ulikokuwa, ikiwa unasema uongo. Hali hiyo itakuwa vipi? Utarejeshwa tu. Amefauzi. Anaambia bwana, sikiliza bwana, hizi mali za wazee bwana. Za wazee ndio merithi bwana hizi. Hatari kabisa, mtu anageuka hivi hivi, kugeukia sasa. Na wapo wengine, anaenda mtu anamuona mzee wake mnyonge, anakuja nyumbani kwake, pengine mzee yule anaingia mpaka ukumbini hajavua viatu. Mzee ndo mambo gani haya? Kwani huyo nani alokuja? Mama huyo. Huyu mzee tu ana change gia kabisa. Kumbe mtu mzazi wake, ammi yake, mjomba wake, babu yake, baba yake, wanageuka watu tayari wakishakuwa wamepata wanasahau. Kwa hiyo yote hiyo ni kumchunga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuchunga, wewe unamsahau kumchunga. Wa atal aqra, kisha akamfuata yule mwenye upaa kipara, fi suratihi wa hayatihi, katika sura yake ile ile na muonekano wake ule ule vile vile akamfuata ili amkumbuke vizuri. Faqala lahu mithla ma qala lihadha, akamwambia yeye mfano wa maneno aliyomwambia huyu vile vile akamwambia. Waradda alaihi mithla ma radda hadha, na huyu mwenye kipara vile vile akamjibu kama alivyomjibu yule, akamwambia sikiliza bwana, kwani wewe si ulikuwa na nywele mbovu mbovu hivi mpaka unaona haya? Kaambia nani? Mambo haya hayapo kwangu bwana, hivi ndivyo nilivyo tangu utotoni hii, mpaka watu wananionea husda na choyo kwa nywele zangu zilivyokuwa nzuri. Hivyo watu wanasahau walikotoka, wanasahau walikotoka. Basi malaika yule akamwambia, in kunta kadhiban, ikiwa wewe ni muongo, fasayyaraka Allahu ila ma kunt, basi Mwenyezi Mungu akurejesha kule kule ulikokuwa, kule kule ulikokuwa. Wa atal a'ma, na akamfuata yule watatu ambaye ni kipofu, fi suratihi wa hayatihi, katika sura yake ile ile na muonekano wake ule ule. Faqal, akasema rajulun miskinun, kuna mtu hapa maskini, wabnu sabil, na aliharibikiwa njiani huyu, inqata bi alhibal, imekatika kwangu kamba, fi safari, katika safari yangu mimi siwezi kuendelea na safari yangu, sina kitu cha kunifikisha katika safari yangu, nina shida mimi miskini wewe. Fala balagha li alyawm, basi hakuna anayeweza kunifikisha mimi safari yangu leo, illa billah, isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma bik, kisha kwako wewe. As'aluk, na kuomba, billadhi radda alaika basarak, na kuomba kwa yule ambaye amekurejeshea uoni wako, sasa hivi unaona, ulikuwa huoni wewe. Washatan, na kuomba shatan, unipe kondoo, unipe kondoo, ataballahu biha fi safar, ili nipate kufika katika safari yangu, nipe na kuomba. Faqal, lakini alhamdulillah huyu watatu akajibu, faqala, akasema kad kuntu a'ma, wallahi mimi nilikuwa kipofu, Nilikuwa kipofu mimi. Faradda Allahu ilayya basari, Mwenyezi Mungu akanirejeshea uoni wangu. Kwa hiyo huyu manake nini? Manake amekumbuka neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujua, mbona mimi nilikuwa hivi, kwa nini nisimsaidie huyu? Akalikumbuka lile, akamwambia fakhudh ma shi'ta, basi chukua unachokitaka, wadaa ma shi'ta, na wacha unachokitaka. Fa wallahi, basi ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, ma ajhaduka liyawm bishai'in, mimi sikutii pirika, sikuzuii kwa kitu chochote. Chukua unachokitaka na wacha unachokitaka, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa hivi vitu hivi nimepewa tu, nilikuwa sina mimi, sioni nilikuwa na nilikuwa maskini. Kwa chukua bwana, uendelee na safari yako. Fa akhadtuhu, asema nikachukua. Fa akhadtuhu lillahi azza wa jal, asema nikachukua kwa fa akhadtahu, sio fa akhadtuhu, fa akhadtahu lillahi azza wa jalla, akachukua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuangalia, akasema tu, je, nikitenda? Akajua kweli huyu kasema na kakusudia. Faqala, akasema malaika yule anamwambia, amsik malak, kana mali yako, baki na mali yako. Fa inna mabtulitum, kwa hakika nyinyi Mwenyezi Mungu amekupeni mtihani, amekujaribuni. Faqad radhiyallahu anka, kwa hakika Mwenyezi Mungu wewe amekuridhia. Wasakhita ala sahibaika, na amechukia kwa rafiki zako wawili. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni ya Bukhari na ya Muslim. Hadithi ni refu kidogo, ni ya kisa kizuri kabisa ambacho kinaenda sambamba na mlango wetu wa muraqaba, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unajua hali yako wewe zamani ilikuwa vipi na baadaye Mwenyezi Mungu akakubadilisha. Kwa hiyo tayari hapo umemchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hizi ni neema. Kwa kupitia hadithi hii kuna mafunzo chungu mzima. Miongoni mwa hayo at-ta'dhiru min kufrani ni'am, kuchukua tahadhari juu ya kuikanusha neema. Mwenyezi Mungu amekuneemesha, amekupa mali, akakupa vitu vizuri vizuri, kakupa Mwenyezi Mungu macho, kakupa mikono, miguu, amekupa wakati, amekupa umri. Hii ni neema. Kwa hiyo unatakiwa neema hii uitumie vizuri, uwe na tahadhari, usije ukaikanusha neema hii. Na kuikanusha neema hiyo maanake ni kuitumia vibaya. Ni miongoni mwa namna za kuikanusha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuacha kuwasaidia ambao ni maskini, kuacha kusaidia. Wewe unaona ukawa unamkuta mtu haoni, unamwacha mbali. Wewe una kipando, ikiwa mtu ana shida kabisa unamwacha. Haizuru, manake tuwe na tahadhari, maana jamii zetu zimeharibika. Unaweza kumpa mtu lifti ikawa balaa kwako wewe, na haswa wanawake. Mtu ashagombana na mumewe huko, tena anamshuku, wewe una mwanamume wewe, alafu anatoka nje anakuja kuomba lifti, unakuja kubambwa wewe. Hatari sana, yanatokezea. Unakuja kukamatwa, vipi haya mambo? Mbona wewe ndio unaniharibia ndoa yangu mimi. Huyu kaniomba tu lifti hapa. Mimi sielewi. Unakuja kujikuta huko kiinua miguu. Lakini funzo la pili tunalipata, tadhkiru linsani bihalatihi sayyi'a, kukumbuka mwanadamu au kumkumbusha mwanadamu bihalatihi sayyi'a, katika hali yake aliyokuwa anayo mbaya, kwamba zamani alikuwa hivi, anaumwa, alikuwa hivi na hivi, Mwenyezi Mungu akambadilisha. Alikuwa hana kitu, maskini, Mwenyezi Mungu akampa. Ni kumkumbusha. Dhalika, unatakiwa ufanye hivyo linushihi, kwa lengo la kumpa nasaha, sio kwa lengo la kumbeza, kama vile alivyofanya Firaun. Alivyofanya Firaun anamwambia Nabii Musa, alam nurabbika fina walida, kwani wewe si tulikulea wewe ulikuwa mdogo.
Walabithta fina min umrika sinin, na ukakaa kwetu sisi kwa umri wa miaka umekaa hapa tunakulea. Wafaalta faalataka allati, na ukafanya ya kuyafanya yale ambayo faalta, wafaalta faalataka allati faalta, yale uliyofanya. Umefanya vituko hapa, umeua wewe. Qala faaltuha idhan wa ana min ad-dallin, nimefanya kimakosa. Ambia ndiyo, nimefanya kimakosa. Na kwa kupitia aya hii wanachuoni wanasema, je, manake huyu Firauni inafaa mtu kama huyu kumsimbulia mtu, yani mtu mmoja kumsimbulia mtu mwingine, kumsimbulia ndio hivyo hivyo kumsimbulia. Pengine mna mfanyakazi wako dukani au katika kiwanda popote, kafanya aloyafanya vituko na kadhalika, halafu sasa anakuja pale pengine anakuja kuomba samahani au anakuja kutaka kuondoka na ile kazi, ukaanza kumsimbulia, wewe umekuja huna kitu hapa, umekuja na malapa hapa, umekuja na mfuko wa rambo wewe hapa na hivi na hivi. Je, inafaa kufanya hivyo kama hivi alivyofanya Firauni? Alikuwa anamsimbulia Nabii Musa alayhi salam. Wanachuoni wanasema haifai kumsimbulia mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anamsimbulia binadamu kwa sababu ndo alomuumba. Lakini mtume atamsimbulia kwa sababu yeye ndo alotumwa. Lakini baba anaweza kumsimbulia mwanawe, wewe hukuwa chochote, usilolote, usi chochote, wewe ulikuwa mavi matupu, ulikuwa na kadha na kadha. Baba anaruhusa kumsimbulia mwanawe anavyotaka. Hata mzee mtoto akasema sasa ndo baba ndo unanisimbulia, sio? Ndio, baba kumsimbulia mwanawe inafaa, mama kumsimbulia mwanawe inafaa, lakini si baba mlezi, hata kama umemlea tangu mdogo. Maana kama huyu Firauni ndo kamlea Nabii Musa tangu mdogo, ndo anakuwa kama mlezi, lakini si baba mlezi. Mami babake, we baba mlezi, usije ukajiona unyonge, hii ina maana mimi baba mlezi, ina maana sifai kumsimbulia. Hufai kumsimbulia mtoto huyo. Wewe bosi hufai kumsimbulia huyo mfanyakazi wako kwamba wewe ulikuwa hivi na hivi na hivi. Lakini baba mzazi, mama mzazi, hawa wana haki, hata kama hawajakulea. Umetengana nao miaka nenda miaka rudi, kakukimbia mzazi, we mzee umenikimbia, umetukimbia mimi, umetukimbia mimi na mama yangu, umeenda huko kula bata na hivi na hivi. Kwa hiyo mzazi ukasema huyu mtoto huyu asiniletee bwana, subiri nimnyoshe na yeye yake. Kwa hiyo wanachuoni wanasema inafaa kwa mzazi kufanya hivyo, lakini sio wewe mlezi tu ukasema mimi we wangu we sijui nini tu wewe, la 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 la. Wanachuoni wanasema usifanye kama hivi ilivyotokezea kwa Nabii Musa na Firaun katika kadhia. Lakini funzo jingine, alhathu ala sadaqa, tunahimizwa kutoa sadaka. Hawa wawili wale walikataa kutoa sadaka, walikataa kutoa msaada. Kwa hiyo tunahimizwa kutoa sadaka. Yule mmoja alitoa sadaka. Warifqu bidhuafa, na kuwafanyia upole wanyonge. Natakiwa wale wanyonge uwaonee huruma. So kama unaweza kumsaidia msaidie, kama huwezi kumsaidia basi sio nampa wanangu wao kazi yao kuomba tu, hao kazi yao hivi tu. Unaweza kumsaidia msaidie, huwezi mwambie mimi sina sasa hivi. Lakini la nne, azajru anil bukhli, kukemea. Tunakemewa hapa kwa wale ambao wanakuwa ni mabakhili. Hadithi hii inatukemea, si tabia nzuri kwa bakhili. Watadhiru min awaqibihi as-sayyi'a, na kuwa makini na mwisho wake mbaya. Huu mambo ubakhili ina mwisho mbaya. Kila siku unajidai sina sina sina, ala we kila siku huna we, si kweli unacho, hutaki tu kutoa. Kama hawa walijidai manake sie hivi na hivi, Mwenyezi Mungu akawarejesha kule kule walikotoka. Lakini yule ambaye alitoa, Mwenyezi Mungu akaineemesha na akaikuza ile, akaitia baraka mali yake tena na tena. Lakini funzo la mwisho tunalolipata, ahamiyatul qasas, umuhimu wa visa kama hivi.
Na kisa hichi anasimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, visa kama hivi vyenye kuleta tija, vyenye kutoa mafunzo, umuhimu wake. Visa kama hivi vielezewe. Ni sawa mtu ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kwa jirani yako, popote unatakiwa visa kama hivi uvielezee ili watu wapate mazingatio. Wama fihi minal mawaidh, na yaliyokuwemo kupitia kisa hichi katika mawaidha, mawaidha ambayo yatakufanya wewe uondokane na kile kibri, ujishushe chini, ujijue wewe ni nani, nafasi yako ni ipi, mahala pako ni papi. Kwa hiyo unapata tahadhir kwa kupitia visa kama hivi wa ibar, na unapata mazingatio chungu mzima kwamba usije ukasema maanake mimi sina kitu. Una kitu kwa watizama wenzio. Mpaka wengine wanasema maana huyu analia, analia hana macho, mwingine analia hana mikono, anaruka ruka anasema, kumbe anawashwa. Amevoza, anaruka ruka, anaruka ruka, kumbe anawashwa, anaruka ruka, anataka akune, mikono hana. We mkono nao angalau wakupeleka mgongoni, shukuru. Kwa hiyo visa kama hivi ni muhimu sana kusimuliwa, kwa sababu vinaleta mazingatio makubwa mno. Hadithi ya 67 katika mlango huu ni hadithi ya 7. Wa ana Abi Ya'la Shaddad ibn Aus, kutoka kwa Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume juu yake rehma na amani, qal, amesema mtume, alkayis, yule mwenye akili, mandana nafsahu, ni yule ambaye atakuwa anaihisabu nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na akatenda matendo ambayo yatamsaidia baada ya yeye kufa. Huyo ndo mwenye akili. Wala ajiz, na yule ambaye hana akili, ambaye ni mwenye kushindwa kabisa huyu, man atba nafsahu hawaha, ni yule ambaye anaifuatisha nafsi yake matamanio, anaiendekeza katika matamanio. Watamanna ala Allahi al-amani, na huku anataraji, anatamani kwa Mwenyezi Mungu kupata amani. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu Tirmidhi, imepokelewa na Tirmidhi, waqala hadithun hasan, na akasema hadithi hii ni hasan. Hadithi inasema alkaisu mandana nafsahu, mwenye akili ni yule mwenye kuhesabu nafsi yake. Manake unakaa unajitathmini, nimefanya lipi la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, nimefanya lipi la kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama lile la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, unaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu akuthibitishe uendelee kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na lile la kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe Mwenyezi Mungu akusamehe. Wewe ndo una akili, wewe ndo mwenye akili, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mandana nafsahu, unajitathmini, na haswa tathmini nzuri ni pale unapotaka kulala, pale kabla kulala unavuta zile kumbukumbu, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi, sasa hivi ninataka kulala, ya Rabbi, sijui kama nitaamka. Ya Rabbi, nimejitahidi kufanya kwa kadri ya uwezo wangu, naomba unipokelee ibada zangu, lakini ya Rabbi nimefanya moja mbili tatu, ya Rabbi nakuomba unisamehe. Huyu ndo mwenye akili kwa mujibu wa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tofauti na vile wanavyosifiwa watu, kijana ana akili sana ule, mashallah mashallah, ana akili ule, ana akili ya maisha ule. Kashafungua duka lake tayari, kashafanya hivi, lakini huyo hana swala, hana chochote, ye bizi resi kali katika biashara zake tu. Bwana akili ule tayari sasa hivi ana nyumba ule, unadhani ule mwenzio ule? Wewe kaa tu na ndevu zako, naambiwa kaa tu na ndevu zako, eti bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, unasomesha, unaona? Wewe kaa tu. Watu wako mbali. Sawa, Kwani atazikwa nayo hiyo? Atazikwa nayo. Jitahidi na wewe sawa upate, lakini sio kwa maana tena kwa kunibeza mie, kwa kumpaisha yule. Sio hivyo. Kwa hiyo ni mwenye kuhesabu nafsi yake kwamba amefanya nini na nini, ndio mwenye akili. Wa amila, baada ushahesabu sasa, wa amila lima ba'da almaut, na kutenda matendo ambayo yatamsaidia baada ya yeye kufa. Kwa baada jana bwana, nimefanya hili na hili na hili, haya nimpunguzia bwana kiwango changu cha ibada, inatakiwa nizidishe bwana, nizidishe kufanya ibada kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo, hata uwe unaishi katika uwani, unaishi umepewa chumba uwani huko, na uko uwani, sio uwani tu, na kuna kumbesa huko, uwa makuti, ukisukumwa kidogo tu watu wamo ndani, na sio watu, maanake hata ng'ombe anaweza kuingia ndani humo, hapo yumo ndani, hata uwe katika kibanda hicho, lakini madhali unamridhisha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anakuridhia, basi wewe uko, wewe ndo mwenye akili kuliko hata yule anomiliki mimali na mimali, lakini kwa bahati mbaya anomiliki hayo akahatoi hata sadaka hata zaka, hasaidii kwa chochote. Ukatenda matendo ambayo atakusaidia baada ya wewe kufa. Wala ajiz, na yule ambaye hana akili, huyu kashindikana kabisa. Man atbaa nafsahu hawaha, yule anayefuatisha nafsi yake na matamanio, tamanio, hapa nishapata hichi, kisha nitapata hichi hichi. Ye hana hasikila muadhini wala la mkimswala msikitini, mbio tu, shapata hichi, shapata chombo hichi, shapata nyumba hii na duka hili hapa, na hisabu zake hizo, resi zake ndio ziko hapo tu. Alafu pamoja na yote, watamanna ala Allahi amana, na anatarajia eti akirudi kwa Mwenyezi Mungu atakuwa yupo katika usalama. Ambaye nitakuwa katika usalama kabisa. Sisi ndio wenye akili, na wazungu ndio wanaona, maanake wanaona mtu mwenye akili na mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye mali yake kila siku inakuwa. Lakini kwa mujibu wa Uislamu, mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye aliyepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndio umefanikiwa, kwamba Mwenyezi Mungu amekuridhia, wewe umefanikiwa. Sio kwa kuwa wewe una majumba kadhaa, una mamali kadhaa, kwamba wewe ndio umefanikiwa, wengine hawajafanikiwa. Kipimo hicho ni cha nani? Makafiri. Lakini kipimo cha Uislamu sicho hicho katika kufanikiwa. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo imepokelewa na Tirmidhi. Wa qala hadithun hasan, na sema hadithi hii ni nzuri. Qala Tirmidhi, amesema Tirmidhi wa ghairuhu, na wengineo, min alulama, miongoni mwa wanachuoni. Maana dana nafsahu, maana neno dana nafsahu maana yake hasabaha, amehisabu. Hasabaha, amehesabu nafsi yake imefanya nini na imewacha nini, ndo maana yake. Hadithi ya 68 katika mlango ni hadithi ya 8. Wa ana Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, min husni lislami lmar'i, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la yaanihi, kuwacha lisilomuhusu. Ili uwe na tabia nzuri, usifuatilie fuatilie maisha ya watu, mambo ya watu. Muislamu mzuri anakuwa hawi mpekepeke, mchambuzi mchambuzi, mfuatiliaji mfuatiliaji maisha ya watu. Na haya mambo yanatokezea kweli katika jamii, majirani yanatokezea wanafanya kama hivyo, lakini kuna baadhi ya mitaa ndo mambo hayo huzidi, sijui kutokana na ukaribu wa zile nyumba, maana mtu anaweza kuja kusachi paka taka zako zile taka ukaenda kutupa jaani, anakuja kuzitizama, anza kuja na kijiti hivi, kala mayai, mchao huo mtaa usikae, ondoka haraka. Wanakula masoseji tu.
Vipi wewe? Wapo wanafanya hivyo, wanakuchunguza bwana, nini umeingiza tumboni. Wala tajassasu, Mwenyezi Mungu asema wala msifuatiliane, msichunguzane. Kaa free, we free na mwenzio awe free. Kwa hiyo uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha lisilomuhusu. Lakini hapa pia pafahamike vizuri, maana isije kuwa mtu haswali, jirani yako haswali, alafu ukasema ile mimi halinihusu. Hilo la kuhusu, hilo linakuhusu. Mkumbushe, mkumbushe katika namna mzuri, unamsubiri ana mudi nzuri na hivi, unamkumbusha kuswali. Sio kasema mwache mwache mwache, mimi anihusu bwana. Hapa kunayo mambo ambayo hayatuhusu na kuna mambo ambayo yanatuhusu. Sio unamkuta mwenzio anadhulumu au anadhulumiwa, anasema mimi hanihusu hayo. Mtume anasema unsur akhaka adh-dhalim au madhlum, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa, mnusuru, msaidie. Ana deni, hilo deni kama unaliweza libebe, useme bana mimi nitamsaidia. Sema hanihusu mimi. Basi takuwa maisha yao vipi? Kwa lazima tujue yepi anatuhusu na yepi hatuhusu. Mambo ya kuchunguza kala nini, kavaa nini, sijui anaenda wapi, sijui anafanya nini, hayo hayakuhusu wewe. Kapita na mwanamke yule, mwanamke yule nani? Hayo hayakuhusu kuhusu kabisa. Labda umzindue, bwana, nilikuona kama umefuatana na fulani, unamjua yule uliyofuatana naye, lakini huyo ndo yule shangingi la mjini hivyo. Basi yule kanchukua, manake kanaambia sijui ana shida 1 2 3. Tulia we, hilo ndo huyo bwana. Mimi mara moja alimfuata mtu, namjua mtaani. Alimfuata mtu akanambia, bwana nisaidie, nisaidie chochote ulichokuwa nacho. Mimi nishapata visa ya Canada miaka hiyo. Chochote ulichokuwa nacho wewe nisaidie. Na mimi nikatia nia, sasa kipata chochote nitampa. Sasa unajua pia na kuna kusahau. Kaenda mara unasahau, akikuona unakumbusha, bwana vipi? Ambia tena juzi nilikuwa nazo bwana. Lakini hakuna tatizo. Inshallah. Hata ninakuja kukaa siku moja na wenzangu tunazungumza zungumza pale, ikaja story ya huyo muhusika. Huyo aliniambia nimsaidie, anaambia ho, sikili bwana yule bwana anatafutwa fulani, ilikuwaje? Yule mwizi bwana yule. Mwizi. Kashaichukua sijui kashamuibia nani, kashamuibia nani. Nikamwambia basi mie kanambia bwana anataka visa Canada. Nikamwambia oh, basi na wengine mwenzio huyo hapo mwingine kashamwambia huyo. Jizi lile bwana. Hizi. Kwa hiyo lazima tunusuriane katika mazingira kama haya. Mimi nimekuja kuhadithiwa hadithi nyingine imesikitisha vile vile. Sema mtu alitoka mwenye na, lakini lazima uwe makini kwa hadithi kama hiyo, uwe makini. Sema bwana, bwana na ndizi zangu nataka kukuuzia. Ala, nzuri kabisa. Kamchukua paka mabondeni huko. Shamba la watu. Kaenda bwana, ndizi zangu hizi hapa. Basi wewe chuma tu hapo, nipe shilingi fulani tu. Ambia bwana mimi nina haraka, hebu nipe changu kabisa, wewe kata. Wewe kata, mimi nipe changu, wewe kata. Sema ndo ajali, ndo ajali. Yaani kichwani haikuji hivi. Basi yule akamwambia sawa. Akampa chake jamaa mbio. Ankata. Aha, mwenyewe katokezea. Ndo nilikuwa nikikutafuta siku nyingi wewe. Siku nyingi nilikuwa nikikutafuta. Jamaa anasema alipigwa paka. Kila anapojielezea ambia hata tuletee story hizo. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Kwa hiyo kuna mambo kweli hayatuhusu, lakini kuna mambo yanatuhusu. Yanatuhusu hasa Anasema rawahu hadithun hasanun, hadithi hii ni nzuri. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokelewa na Tirmidhi wa ghairuhu, na wengineo. Hadithi ya 69 kwa mlango huu ni ya 9 atase. Wa ana Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar radha Mwenyezi Mungu zimshikie juu yake, anin nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka kwa mtume juu yake rehma na amani amesema, la yusalu rajulu, haulizwi mtu, haulizwi mwanamme, fima dharaba mraatahu, kwa nini amempiga mkewe. Mwanamme haulizwi kwa nini amempiga mkewe. Rawahu Abu Daudi wa ghairu. Hadithi hii imepokelewa na Abu Daudi na wengineo. Hadithi hii wanachuoni wanasema ina maneno, manake wanasema hadithi hii, wengine wanasema si sahihi kwa sababu kuna isnadi yake, katika isnadi yake kuna matatizo. Wako wanasema si sahihi, lakini wanasema kimaana hii inaendana na hii ya nyuma, manake yote katika kutilia mkazo kwamba usishughulikie jambo ambalo halikuhusu, mambo ya ndoa za watu. Hayo ni ya kweli. Sie tulikuwa tuna jirani maeneo fulani taani na jirani, kila usiku mwanamke kipigo. Tukenda, bwana vipi, mbona unampiga mwenzio na nini? Maana siku nyingine anampiga ndani mpaka nje. Tunaenda, bwana usimpige na hivi na hivi na hivi, bwana mpiga atalia pale na hivi na hivi. Lakini baadaye huyu anajikokota kokota, wenyewe wanaingia ndani. Siku ya kwanza hivyo hivyo, siku ya pili hivyo hivyo, yani zile siku tofauti. Akasema huyu mwanamke labda anapenda kupigwa bwana. Raha yake mpaka apigwe. Akasema ataniua huyu, ataniua uko naye. Na kuna wengine wanaonyeshwa wanatolewa na manundu hospitali, lakini sema bado mimi mume wangu namtaka. Haya, sasa wewe hapo tena ukafanya nini tena? Tena bwana tufanye na ilivyo manake wengine wanakuwa wanatia wasiwasi, wanasema bwana sasa huyu si apelekwe mahakamani huko. Sasa utamhukumu vipi naye mwenyewe hakutaka kuhukumu kwenda kupeleka kesi? Ye mwenyewe hapeleke tena, kesi itasikilizwa vipi? Mwenyewe awe tayari peleke kesi kule ndio ihukumiwe, isikilizwe. Kwa hapo bwana. Kwa hiyo Mtume anasema mwanamume haulizwi ilikuwaje wewe ukampiga. Lakini sio hivyo tu, tunarudi pale pale katika maneno yetu ya mwanzo. Hili linatuhusu vile vile, ikiwa huyu mwanamume ndo kazi yake, ndo kawaida yake kumpiga huyu mwanamke, lazima tujaji, kwa nini unafanya hivi, usifanye hivi. Kama umemchoka huyu mpeleke kwao. Lakini huyu anazungumzwa hapa, yule ambaye haijawahi kupokelewa kesi kwake yeye, wameishi miaka 20, 30, katika mwaka wa 30 ndo akamchapa mkewe. Tena wewe ndo oh, vipi bwana nyie unampiga mwenzio? Miaka 30 tumeishi, mimi sijamgusa huyu. Hapo ndo unaambiwa kuna tatizo. Ilikuwaje? Maana pengine kuna huyo mwanamume ndo anapigwa yeye daily, kila siku kibano yeye daily anapigwa. Sasa siku hiyo akasema mwaka 40 huu mpaka sasa hivi ishakuwa na mapengo pengo tena, mwaka hii 70 unanifanyia vituko hivi. Nampiga, akampiga mkewe, alafu wewe unakwenda kifua mbele tena unamtia hila, unamtia dosari, mwanamume wewe bwana hufai na hivi na hivi. Kwa hiyo manake tuwe huku na huku, tuangalie manake ikiwa mtu anasema anampiga sana mkewe mara kwa mara, hili sasa lishakuwa la kuhusu, mtetee yule, mtetee. Lakini kwa unaishi na mtu hujawahi kusikia kesi yoyote, mara ikatokezea kipigo hicho, na mwenyewe pengine anajuta, ilikuwaje ukalazimisha kampiga, halafu tena wewe bwana wewe ilikuwaje? Hebu muachie, hebu muache. Hadithun hasanun, hadithi ni nzuri.
Rawahu Tirmidhi wa ghairuhu, imepokelewa na Imamu Tirmidhi na wengineo. Adhana saa ngapi? Maana simu yangu ishaadhini. Atakuja eh? Haya. Tunatoka mlango wa 5 tunaingia mlango wa 6, babu taqwa, mlango wa taqwa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala manake ni huu tunaambiwa ni wasia wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuhusia sisi sote wanadamu tumuogope. Lakini si usia wa Mwenyezi Mungu tu, lakini vile vile ni usia wa mitume, kwamba wanawahusia nyumati zao, watu wao wamche Mwenyezi Mungu, wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile na watu wema, usia wa watu wema, kila wanapokuta watu wanawahusia wenzi wao wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wasia unakuwa ni muhimu. Falyuadhin almuadhin.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
La ilaha. Naam, babu fi taqwa, mlango unaohusiana na ucha Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake ni kuchukua kinga baina yako wewe na moto, yani kufanya matendo ambayo yatakusababishia usiingie motoni, ndio wikaya, kinga. Ukifanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu ataridhia, ambayo atakusababishia kwamba wewe hutoingia mule motoni, ndio huo ucha Mungu. Nako ni tafsiri yake na ni kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake. Hiyo ndio takwa, kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake. Kama kawaida ya mtunzi, anaanza mlango wake kwa kutaja baadhi ya aya katika Qur'an. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyie mloamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqatih, vile anavyostahiki haswa kuogopewa. Tumuogope Mwenyezi Mungu vile anavyostahiki kuogopewa, na vile endapo kama kweli tutamuogopa Mwenyezi Mungu vile anavyostahiki kuogopewa, basi tutaishi katika namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumiminia tu maneema na rehma zake, na anatuondoshea kila jambo kubwa, kila matatizo anatuondoshea. Tumuogope Allah vile anavyostahiki kuogopewa. Sio unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya mambo na baadhi ya mambo wewe unajiachia tu.
Hapo bado utakuwa hujamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala vile ambavyo anastahili kuogopewa katika kila kipengele cha maisha yetu, kipengele cha maisha yetu katika jamii, katika mambo ya kiuchumi, katika mambo ya kisiasa, mambo ya hukumu. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu zote vile anavyostahili kuogopewa. Hiyo ni Suratu Ali Imran aya 102. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fattaqullaha mastata'tum, basi muogopeni Mwenyezi Mungu kwa kadri mnavyoweza. Muogopeni Mwenyezi Mungu kwa kadri mnavyoweza. Hii ndio ibada inavyokuwa kawaida yake. Ibada inatekelezwa kwa kadri unavyoweza, na kumuogopa Mwenyezi Mungu ni katika ibada zake. Kadri unavyoweza basi unatakiwa wewe umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unaweza kufanya zaidi na zaidi, hata katika jambo le dogo le kabisa, dogo kabisa, basi wewe unatakiwa umuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio umuogope katika madhambi makubwa makubwa tu. Maana wengine tunaingia katika hofu ya Allah katika madhambi makubwa tu. Mwingine anajiorodheshia, ili ninafanya sio katika madhambi makubwa, madhambi madogo. Madogo kwa makubwa, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Surat At-Taghabun aya 16. Waqala Allahu Ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyie mloamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na semeni maneno ya sawasawa, maneno ya kweli. Waqulu qawlan sadida, muogopeni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya sawasawa, maneno ya kuwaunganisha watu, sio maneno ya kuwakata watu, maneno ya kuwatia watu nguvu, sio maneno ya kuwavunja watu nguvu, maneno ya kueneza utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio maneno ya kueneza kufru na maovu katika jamii. Qawlan sadida, maneno ya haki, maneno ya sawasawa. Tumuogope Mwenyezi Mungu na tuseme maneno. Na ndo maana qawlan sadida, na ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa viungo vyetu hivi, viungo vyetu vyote kwa mwili wa mwanadamu, kila asubuhi unapoamka viungo vinazungumza na ulimi. Huo ulimi huo unazungumza nao, sema ya lisanu taqillaha fina, ewe ulimi we muogope Mwenyezi Mungu kuhusu na sisi. Fa in istaqamta istaqamna, endapo kama ulimi wewe utanyooka utakaa sawa, istaqamna, na sisi tutanyooka. Wa in wajajta wajajna, lakini ukienda upande ulimi na sisi tutakwenda upande. Innama nahnu fik, sisi ni wewe, kwa tunakuangalia. Kwa yale maneno yanatoka hapa yawe ya ucha Mungu, sio maneno ya kugombanisha watu, sio maneno ya kusema watu, ya kuwafanyia watu vituko. Hivi Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotutaka. Na katika aya nyingine qala Allahu Ta'ala, waman yattaqillaha, na yule ambaye atakuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhraja, basi Mwenyezi Mungu atamjalia matokeo. Ikiwa wewe unamuogopa Mwenyezi Mungu, basi ukifikwa na shida yoyote, basi Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia ya kuondokana na shida hizo. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu atakuonyesha channel. Wewe tatizo lako hili, kamatana na hili hapa, basi tatizo lako lote litakuwa solved, litatatuka. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu, na atamruzuku huyu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, min haithu la yahtasib, kwa namna ambayo hutegemei kabisa. Takwa hiyo, Mwenyezi Mungu anakuja kukupa riziki wewe mwenyewe hutegemei. Kwanza anakupa njia kutoka kama umefikwa na matatizo, na anakupa riziki ambazo wewe mwenyewe hutegemei. Wakati gani imekuwaje kuwaje hii? Wanasema mara moja aliingia mtu mwizi katika nyumba fulani, aliberuka hivi. Alipoberuka akaenda akakutana na chakula. Bas, akasema na nilivyokuwa nina njaa.
Sasa subiri nitafute na kwengine. Akaonana na mamali, sema basi leo hapa nitaondoka pazuri. Akakuta mwanamke, mwanamke anaishi peke yake mule ndani. Sema mambo mazuri hapa, maanake chakula kipo, shibe, mali nitapata, na mwanamke huyo hapa wa kufanya naye matendo mabaya. Lakini akakumbuka, akamchunga Mwenyezi Mungu, akakumbuka kwamba kuna Mungu, akasema hapana, naacha hichi chakula kwa sababu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndo mtoaji riziki. Hii mali ninaiacha, Mwenyezi Mungu ndo mtoaji riziki, na huyu mwanamke vile vile ninamwacha. Akaruka ukuta, akaondoka, akakimbia. Asubuhi wakati anakimbia anasikia adhana, akasema nende zangu msikitini. Akaingia msikitini. Msikitini anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa alilofanya, ananyenyekea, ya Rabbi nisamehe, nimefanya makosa mie. Basi wakaswali, wanasema wakaswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipomaliza, yule akaendelea kukaa kwenye kipembe chake kule, anamuomba Mwenyezi Mungu, anaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tahamaki akaingia mwanamke asubuhi ile msikitini kwa Mtume, akamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, jana nyumbani kwangu ameingia mtu. Ameingia mtu. Ya Rasulullah, jana nyumbani kwangu ameingia mtu. Akamuuliza, kwani wewe unakaa humo unamokaa humo unakaa peke yako? Akasema mimi ninakaa peke yangu. Kwani hutaki mume we? Nataka. Akamwambia subiri. Kamuita kijana, kijana njoo. Ushaoa wewe? Ah, sijaoa. Hutaki mke wewe? Anataka. Basi ndo huyu hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaozesha yale mjane yule, akaozesha. Sema akaondoka akaenda kuishi. Tahamaki akarudi nyumba ile ile alobinjuka jana usiku. Ile ile. Akasema alhamdulillah. Chakula kile ilikuwa nikichukua kwa uharamu, lakini sasa hivi hicho hapo ninakipata kwa uhalali. Mwanamke huyo hapa alikuwa ni muendee kwa haramu, lakini sasa hivi ninampata kwa uhalali. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anemuogopa Mwenyezi Mungu humjalia njia kutoka, wayarzukuhu, na humpa riziki min haithu la yahtasib, kwa namna ambao wala hategemei kabisa. Riziki hizo hapo zinakuja zinamiminika. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Anfal ya 29, in tattaqullaha, endapo kama mtamuogopa Mwenyezi Mungu, yaj'al lakum furqana, basi Mwenyezi Mungu atakupeni utambuzi, atakupeni elimu ya kujua ipi haki na ipi batil. Ikiwa unamuogopa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakujalia. Na atakujalia vipi kuyajua haya? Yani mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, mbona hiyo furqan siipati? Sasa furqan huo utambuzi wa mema na maovu, mbona siyajui mema ndio yapi na maovu yapi? Ala, utajua vipi mema na maovu wakati wewe unakaa barazani? Wakati huku kunasomeshwa wewe unakaa barazani, sasa utajua vipi? Maana yake yaj'al lakum furqana, Mwenyezi Mungu atakupa utambuzi, utajua jema lipi na ovu lipi. Manake atakuwepesishia njia, utakuja kujikuta wewe unahudhuria vikao vinavyosomeshwa, unapata elimu. Kumbe hili halifai, kumbe hili hivi. Atakuwepesishia ukimcha Mwenyezi Mungu, atakuwepesishia njia, atakuletea saa hiyo hapo. Maana pengine ilikuwa bwana, mimi ninaenda huko mbali kusoma, unakuja kujishtukizia haya sasa hivi kusoma hiyo hapo iko chini ya nyumba yako. Ehe, wewe vipi sasa unakwenda? Lakini ukijikuta mzito, mbona mimi mzito, mimi mzito, wewe huna ucha Mungu. Huo uzito vipi? Huna ucha Mungu, bilisi kakukamata, sheitani amekukamata, anakwambia usende, hakuna lolote kule ndani, hakuna hivi, hakuna vile, mambo ya kawaida ndio hayo ya kila siku. Kakukamata bilisi. Lakini baadaye kuna mambo yanakufika, unajua hairan, hujui cha kufanya. Lakini wakati unaweza ukakaa katika majlisi za khair ukasikia neno da, ukaanza kulifanyia kazi, na ikawa ndo sababu ya wewe kuongoka. Yaj'al lakum furqana, atakujalieni nyinyi utambuzi wa kujua mema yepi na maovu yepi. Si hilo tu, si hilo tu, wayukaffir ankum sayiatikum, na atakusameheni Allah subhanahu wa ta'ala Sayiatikum, maovu yenu. Sasa wewe unamcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakusamehe maovu yako. Mwenyezi Mungu atakusamehe maovu yako vipi? Atakusamehe maovu yako Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda mambo yaliyokuwa mema. Innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mema yanafuta maovu. Kwa hiyo ukimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako. Atakusamehe madhambi yako vipi? Kwa vile wewe ucha Mungu umekusukuma katika kufanya khairat, katika kufanya mambo ya kheri. Ukifanya mambo ya kheri, mambo mema, basi hapo ujijue Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Wayaghfir lakum, na jambo lingine si hilo tu, atakusamehe, na hilo ndo lengo. Kila mmoja anataka asamehewe. Mwenyezi Mungu atakusameheni. Wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye pekee ndiyo mwenye fadhila kuu. Hakuna mtu ambaye ana fadhila kama hizo. Wal ayatu fil babi kathiratun maaluma, na aya zinahusiana na mlango huu ziko nyingi sana na zinafahamika. Turudi katika kikao chetu chengine cha Jumatatu, tutakuja kuanza hadithi ya kwanza ya mlango huu, babu tauba. Wallahu a'la wa a'lam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقي أهلنا وقربات لنا في ديننا ما أهل كتر أنثى والذكر، رب وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلال دائما وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير وانفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا ميق العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيب الغرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.